Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, karibuni sana. Naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha katika kipindi hichi kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kulisoma neno la Mungu. Hivyo unaweza ukaandaa Biblia yako karibu pamoja na daftari yako kwa ajili ya kuweza kufuatilia pindi unaposikia Biblia ikisomwa mahali hapa kwa sauti, na wewe unaisoma kwa kufuatilia kwenye kitabu chako. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao unatupa kibali kuendelea kulisoma neno lako la Mungu. Tunasema asante maana neno la Mungu ndilo uzima, neno la Mungu ndiyo uhai, na tena ni mwanga na taa ya miguu yetu. Ndiyo maana tunaomba neema yako ishuke sasa, utusamee makosa yetu na dhambi zetu, na Roho wa Mungu utuangazie pindi tunaposoma neno lako na tunapolisikia mahali hapa, lipate kuachilia mbegu ya uzao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, na tuseme wote amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu cha Kutoka, ikiwa ni moja ya vitabu vitano vya Musa na ni kitabu cha Agano la Kale, ni kitabu cha pili kwenye Biblia. Karibuni sana wapendwa, na siku ya leo katika kitabu hichi cha Kutoka tutasoma ile sura ya 15 na sura ya 16, ambapo katika sura ya 15 ya kitabu cha Kutoka tutaenda kuona wimbo wa Musa, namna Musa alivyoimba wimbo wa kumtukuza na kumwabudu Mungu pamoja na Waisraeli baada ya kuvushwa bahari ya Shamu. Lakini pia tutaenda kuangalia vituo vya kwanza jangwani, Mungu alivyoweza kuachilia maji ya Mara kwa Waisraeli. Lakini katika ile sura ya 16 ya kitabu hiki cha Kutoka tutapata nafasi ya kujifunza juu ya mana, namna Mungu alivyoweza kuachilia chakula cha mana kwa Waisraeli pale jangwani. Haya na mengine mengi mazuri, tuungane na ndugu zetu wa Word Project Bible Society ili tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 15. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, Nitamwimbia Bwana, kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu; ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui. Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea. Huwapeleka hasira yako, nayo huwateketeza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu, vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari. Adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao. Nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu? Ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa, kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Kabila za watu wamesikia, wanatetemeka; wakao Ufilisti utungu umewashika. Ndipo majumbe wa Edomu wakashangaa, watu wa Moabu wenye nguvu tetemeko limewapata. Watu wote wakaao Kanaani wameyeyuka. Hofu na woga umewaangukia. Kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe. Hata watakapovuka watu wako, Ee Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua. Utawaingiza na kuwapanda katika mlima wa urithi wako, mahali pale ulipojifanyia, Ee Bwana, ili upakae, pale patakatifu ulipopaweka imara. Bwana, kwa mikono yako. Bwana atatawala milele na milele. Kwa maana farasi za Farao na magari yake na wapanda farasi wake waliingia ndani ya bahari. Bwana akayarudisha maji ya bahari juu yao, bali wana wa Israeli walikwenda katika nchi kavu katikati ya bahari. Na Miriamu nabii mke, ndugu yake Haruni, akatwaa tari mkononi mwake. Wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake, wenye matari na kucheza. Miriamu akawaitikia, Mwimbieni Bwana, kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri. Wakaenda safari ya siku 3 jangwani, wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wakafikilia Elimu, palipokuwa na chemchemi 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji. Mlango wa 16. Kisha wakasafiri kutoka Elimu, na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikilia bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii, ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba atakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotayo kila siku. Musa na Haruni wakawaambia wana wote wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaleta kutoka nchi ya Misri, na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia Bwana. Na sisi tunani hata mkatunung'unikia? Musa akasema, ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mle, na asubuhi mikate hata mkinai, kwa kuwa Bwana asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia yeye. Na sisi tunani? Manung'uniko yenu hayakuwa juu yetu sisi, ila juu ya Bwana. Musa akamwambia Haruni, haya, sema na mkutano wote wa wana wa Israeli, njooni karibu mbele ya Bwana, kwa kuwa yeye ameyasikia manung'uniko yenu. Ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, na tazama, utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Bwana akasema na Musa akinena, nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli. Haya, sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mkate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni, kware wakakaribia, wakakifunikiza kituo. Na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana, kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona, wakaambiana, Nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno hili ndilo aliloliagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo, kichwa pishi kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotwaa, kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua. Nao walipoipima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa. Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Musa akawaambia, mtu awa yeyote asikisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikiza Musa. Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia sana. Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Na hapo jua lilipokuwa ni kali, kikayeyuka. Basi ikawa siku ya sita, wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili. Na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa. Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni, kilindwe hata asubuhi. Basi wakakiweka hata asubuhi, kama Musa alivyowaagiza, nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu. Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana. Leo hamtakiona nje barani. Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato, siku hiyo hakitapatikana. Ikawa siku ya saba, wengine wakatoka kwenda kukiokota, wasikione. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo sabato. Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awa yeyote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Basi hao watu wakapumzika kwa siku ya saba. Na nyumba ya Israeli wakakiita jina lake mana, nacho kilikuwa mfano wa chembe za mtama nyeupe, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya maandazi membamba yaliyoandaliwa kwa asali. Musa akasema, hili ni neno Bwana aliloliamuru, pishi moja ya kitu hicho na kiwekwe kwa ajili ya vizazi vyenu, ili kwamba wao wapate kukiona kile chakula nilichowalisha ninyi barani, hapo nilipowaleta kutoka nchi ya Misri. Basi Musa akamwambia Haruni, toa kopo ukatie pishi moja hiyo mana ndani yake, uiweke mbele ya Bwana, ilindwe kwa ajili ya vizazi vyenu. Kama vile Bwana alivyomwagizia Musa, ndivyo Haruni alivyoiweka hapo mbele ya ushahidi, ili ilindwe. Na wana wa Israeli walikula mana muda wa miaka 40, hata walipofikilia nchi iliyo na watu, wakala ile mana, hata walipofikilia mipakani mwa nchi ya Kanaani. Hiyo omeri ni sehemu 10 ya efa.